Na mtazamaji, tutakuwa tukiangazia jinsi biashara zilivyoathirika katika jiji kuu Nairobi, na pia tutasikiza usemi wake ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na masuala hayo ya kibiashara jijini. Ila kwa sasa naomba nikupeleke hadi mji wa Naivasha ambapo mbunge wa Naivasha Jane Kihara na seneta wa Nyandarua Joh Methu wamemtaka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweka wazi iwapo wanaunga mkono maandamano yanayoongozwa na muungano wa Azimio la Umoja. Viongozi hao waliyazungumza hayo mjini Naivasha walipokutana na wakazi wa Naivasha kupinga maandamano ya Azimio la Umoja. Mbunge wa Naivasha Jane Kihara na seneta wa Nyandarua Joh Methu wamemtaka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kujitokeza na kuweka wazi msimamo wake kuhusu maandamano yanayoendeshwa na mrengo wa Azimio. Kihara na Methu walizungumza walipojiunga na waandamanaji waliokuwa wamejitokeza kupinga maandamano ya Azimio la Umoja wa Kenya katika mji wa Naivasha.
Sisi Naivasha, we have tasted chaos and we don't want anything to happen again. We cannot accept. So what we have said, tunataka amani. Peace. Lakini pia hatutaki mali ya wananchi haribiwe. That one we will not accept. Nimesema Uhuru ajitokeze aseme kama ako kwa hii maandamano, juu yeye ametangaza ya kwamba Raila ndiye rais wake na tukamsikia. Ndio tujue kama anafanyia huko nyuma, lakini sisi hapa Naivasha na tumesema tangu 2008 when we had a problem here, we will never repeat, and we have been talking and we've been talking peace.
Wakazi wa Naivasha wameapa kudumisha amani na kusema watahakikisha mali yao inalindwa ipasavyo. Kihara amesema hakuna haja ya mji wa Naivasha kushuhudia ulichoshuhudia mwaka wa 2007.
Sisi tunataka amani. Mtu mwenye anafanya maandamano, hiyo ni biashara yake, lakini mtu mwenye anaharibu biashara yetu, sisi tutasaidiwa na serikali na tutajilinda sisi wenyewe.
Leo Kenya ikiungua, au vijana hawatakuwa na maisha. Ndio maana leo tumetokea hapa tukisema kwamba kama vijana hatuwezi kubali Kenya iende kwa njia yenye inaenda. Tumesema kama ni watu wanaandamana wasijaribu kuuza mali ya watu, na Naivasha tuko na umoja ya kusema tuko na Rais William Samoei Ruto na tuko na serikali ambayo tumeweka kutoka Agosti last year.
Na tunataka kushukuru sana supporters wetu wa chama chetu cha UDA ambao hata kama wamekuwa provoked sana na hawa watu wenye tulishinda kura, wamekuwa restrained na wameweka amani.
Viongozi wamewasuta viongozi wanaotumia Wakenya kuhusika kwenye maandamano baada ya kupoteza chaguzi na kusema licha ya kuwa maandamano yanakubalishwa kwenye katiba, hairuhusiwi mali kuharibiwa.
Lakini hapa hatutaki shida, na pia Nairobi tunasema wale watu wanafanya kazi huko ambaye wako na biashara, awe nani, awe Mkikuyu, awe nani, lazima biashara za watu zilindwe na property yote.
Lakini kuna kitu moja, na nimependa sana vijana vile wamesema wanataka amani na maneno ya kura ilikuisha.
Mamia ya wakazi mjini Naivasha wamesema maandamano ambayo wameyashiriki siku ya leo ni ya kuhakikisha amani inadumu katika mji huo. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.